Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah khayri khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم muhammad، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa taufik na kuweza kutupa nguvu ya kukamilisha mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kwa funga na kwa kukamilisha siku 30. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni jambo kubwa. Kwa munasaba huo, tunapenda kuwapeni Waislamu nyote wa Masjidul Ghadir mkono wa kheri na baraka na taufiki, lakini vile vile na Watanzania wetu wote, Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, nao vile vile tunawapa mkono wa Idi uliojaa kheri na baraka na taufiki, kama ambavyo tunatoa salamu zetu na mkono wetu wa kheri na baraka kwa maulamaa wetu wote duniani na maraji wetu wakubwa, hususan Ayatullahi al-Udhma As-Sayyid As-Sistani hafidhahu Allah wa ra'ah, lakini pasi na kumsahau waliyu amri al-muslimin, qaidu hadhihi al-umma, naibu waliyi al-asr al-Imam Al-Khamenei hafidhahu Allah wa saddada khuta. Baada ya kuyasema hayo, nadhania kubwa zaidi la kuzungumzwa siku hii ya leo ni namna gani athari ya funga itaweza kubakia kwenye nyoyo zetu, namna gani athari ya funga itaendelea kubakia kwenye maisha yetu ya kawaida. Tumeshatoka sisi kwenye mwezi ambao Mungu anasema ibada aliyotuwekea kwa masiku maalum. Ibada hiyo malengo yake makubwa ya kuwekwa ni la'allakum tattaqun. Malengo yake makubwa ni watu wabadilike. Aliyekuwa na tabia ya uongo awe hazungumzi tena urongo. Aliyekuwa na tabia ya kula rushwa awe hali tena rushwa. La'allakum tattaqun. Haya ndiyo malengo makubwa ya hizi siku chache za malezi. Yule ambaye alikuwa anakula mali ya yatima kwa sababu ya mafunzo ya siku 30 awe hawezi tena kula mali ya yatima. Yule ambaye alikuwa anakula mali ya wajane Amana za wajane. Mafunzo ya siku hizi 30 ni kumlea asile tena mali ya wajane. Yule ambaye anao uwezo wa kuwasaidia Watanzania wanaoishi kwenye mazingira magumu, malezi ya siku 30 malengo yake ni baada ya kumalizika Ramadhani aendelee na tendo la kuwasaidia Watanzania wanaoishi kwenye mazingira magumu. Aliyekuwa anatatua changamoto zilizokuwepo ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya itikadi ya kwamba ibada unayoifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani ni makbul, wa a'malukum fihi maqbula. Khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, inayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan inasema matendo yote tunayoyatenda ndani ya mwezi wa Ramadhani ni makbula, yanakubaliwa. Kwa hivyo tulikuwa mstari wa mbele kwenye kuwasaidia wanyonge ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulikuwa mstari wa mbele kwenye kutoa sadaka. Tulikuwa mstari wa mbele kwenye kuhakikisha hatuvunji sheria. Tulikuwa mstari wa mbele kwenye kuhakikisha tunasifika sisi tuliofunga kwa maadili mema na kwa maadili mazuri. La'allakum tattaqun. Falsafa ya malezi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni leo siku ya Idi ambayo tunaamini wale wote waliofunga siku hii ya leo wamekwenda misikitini kuswali swala ya Idi kama walivyovaa kanzu nyeupe zinazong'ara, ndivyo matendo yao katika madaftari yao, wamesamehewa madhambi yote, kayauma waladatuhu ummahatuhum, wamerudi upya ni kama siku waliozaliwa ni mama zao. Na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ametuambia wazi wazi ya kwamba fa inna shaqiya man hurrima ghufranu Allah fi hadha ash-shahr, muovu ni yule ambaye ameharamishiwa ni msamaha wa Mungu katika mwezi huu. Na mimi ninaamini watu ambao tulikuwa tukiswali swala tano, tukisoma dua baada ya kila swala, watu ambao ilikuwa hata pumzi zetu ni tasbih. Kwa hivyo nina yakini ya kwamba sisi sote tumesamehewa madhambi yetu yote. Kwa hivyo kuanzia siku hii ya leo ambayo ni siku ya Idi, tujitambue ya kwamba sisi ni watu twahara, sisi ni watu safi, tumeacha madhambi yote katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hatukuangalia haram, hatukula haram, hatukutenda haram, hatukufanya jambo la haram. Siku hii ya Idi na kwenda mbele, iwe ni watu tuliobadilika katika nyanja zote. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili muhimu la kulikumbuka na lisisahauliwe kukumbukwa, tunao ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, waliotangulia mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mungu anawapenda. Ni muhimu mno katika siku hii ya leo ambayo ni siku ya Eid kuwakumbuka baba zetu, mama zetu, nyanya zetu, marafiki zetu, majirani zetu ambao wamekusha tangulia mbele za haki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana maneno mazuri ndani ya Qur'ani akituambia, Wala tansau lfadla bainakum, na wala msisahau fadhila zilizokuwa kati yenu. Kwa hivyo hao waliotangulia mbele za haki, wengine wametulea, wametuangalia vizuri katika maisha yao. Siku hii ya Eid ni moja ya siku muhimu ya kuwakumbuka hao waliotangulia mbele za haki. Lakini jambo la tatu na la mwisho ni kujitahidi kukumbuka ndugu zetu wanaoishi kwenye mazingira magumu, ndugu zetu ambao leo wengine wameshindwa kuswali swala ya Idi, ima kwa sababu ya kuwepo vita au kwa sababu ya kuwepo amani, ya kutoweka amani, au kwa sababu ya kuwepo mivutano ndani ya nchi zao. Ni muhimu siku hii ya leo watu hao tukawakumbuka, na tutakuwa ndio tumetenda haki, na tutakuwa ndio Waislamu wa kisawasawa tutakapokuwa tumeguswa na mambo ya ndugu zetu na mambo ya wanadamu wenzetu na mambo ya Waislamu wenzetu. Uislamu wetu utakuwa una mapungufu kama tutakuwa hatuna habari na yanayojiri katika nchi ya Ukraine. Uislamu wetu utakuwa na mapungufu kama tutakuwa hatuna habari na yanayojiri katika nchi ya kitwarika, katika nchi ya tasawuf, katika nchi ya Somalia. Uislamu wetu utakuwa na mapungufu kama tutakuwa hatuna habari na yanayojiri katika ardhi ya Palestine, na yanayojiri katika mji wa Gaza, na yanayojiri katika mji wa Jerusalem. Uislamu wetu utakuwa haujakamilika kama hatuna habari hata ya kuwataja, hata ya kuwaombea Mungu yanayojiri katika ardhi ya Libya, yanayojiri katika ardhi ya Syria, yanayojiri katika ardhi ya Lebanon, yanayojiri katika ardhi ya Afghanistan, ambapo ni juzi tu wameuawa Waislamu wasiokuwa na hatia ndani ya msikiti kwa vitendo vya kigaidi. Watu kama hawa ni muhimu kuwakumbuka. Lakini jambo jingine muhimu, umuhimu wa kuenzi amani, umuhimu wa kuenzi utulivu, umuhimu wa kuenzi mshikamano. Wale wanaodhania ya kwamba umuhimu wa amani, umuhimu wa umoja, umuhimu wa mshikamano ni jambo la kisiasa, hawautambui Uislamu na wala hawautambui uhakika wa Uislamu. Uhakika wa Uislamu ni kuhubiri watu kukaa vizuri. Uhakika wa Uislamu ni kuhubiri amani. Uhakika wa Uislamu ni kuhubiri mshikamano. Uhakika wa Uislamu ni kuhubiri watu wote kukaa vizuri. Uhakika wa Uislamu ni kuhubiri hata wale wanaotetea haki zao wazitetee kwa njia ya amani. Hata wale wanaotaka haki zao kwamba wanadhulumiwa lazima wazitafute na kuzidai kwa njia ya amani. Wale wanaosimama wakataka kwamba watu wasiwe kitu kimoja, watu wasiungane, watu wasikae vizuri, hao watakuwa wako nje na maelekezo ya dini ya Uislamu. Ndugu zangu wapendwa, katika siku hii ya Idi, moja ya jambo muhimu ya kulikumbuka na kulienzi ni hilo. Na mwisho, napenda niwakumbushe jambo moja na kubwa na zito muhimu. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tulikuwa tunaijaza misikiti, tulikuwa swala tano hazitupiti, tulikuwa tukiswali mwanzo wa wakati. Huoni ya kwamba uhalifu, huoni ya kwamba kutenda madhambi na maasia ndani ya mwezi wa Ramadhani kulisambaratika? Moja ya sababu ni sababu ya sisi tulivyokuwa tukiijaza misikiti. Moja ya sababu ni sisi tulivyokuwa tunazitilia umuhimu swala tano. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kama tunataka saumu zetu ziendelee kutulinda, tuendelee kubakia watu ni watu safi wenye maadili mazuri, fa alaina bi khamsi salawat, ni lazima tuzikamate vizuri swala tano.
Na kuzikamata vizuri swala tano ni vipi? Hafidhu ala salawati, ni kuhafidhi swala. Na kuhafidhi swala ni kufanyaje? Ni kuswali mwanzo wa wakati. Swala ina tabia, na hili naomba niliseme vizuri. Swala ina tabia, ukidumu nayo mwanzo wa wakati itakupeleka mahala huwezi kusema urongo, huwezi kufanya khiana, huwezi kufanya fitna. Ndiyo tabia ya swala ilivyo. Nenda nayo polepole pole. Ikifikia mahala pa nidhamu, ikifikia mahala unaingia katika swala unajisikia raha na utulivu, utambue umeshafikia kiwango cha swala kukukataza na aina zote za mapungufu na aina zote za kasoro. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hii ya leo ambayo ni siku ambayo Mungu ameifanya ni idi kwa ajili ya Waislamu, namuomba idi hii iwe idi ya kheri na baraka na fanaka. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala idi hii ya leo igubikwe ni utulivu, igubikwe ni amani, igubikwe ni mshikamano mzuri. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aina zote za matukio mabaya, ajali na mambo mabaya barabarani na sehemu nyinginezo, kwa baraka ya siku hii ambayo yeye ameifanya ni idi kwa Waislamu wote, Mwenyezi Mungu aondoe aina zote za ajali na matatizo na mabalaa. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya idi hii kusherehekea kwetu kuwe ni kusherehekea kuzuri kwa kufurahisha na ambako kutamridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad na al-Imamu al-Hujja salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Lakini vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viongozi wetu wa nchi, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ampe nguvu katika nguvu zake, ampe taufiki katika taufiki yake, amuondolee aina zote za shari na matatizo, yeye pamoja na wale wote wanaomsaidia waweze kuendelea kutuongoza kwenye umoja, amani na mshikamano. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ya Rabbi. Allahumma salli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa alihi wa maghfiratuhu wa ridwanuhu. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulik wa nabiyyika salatan namiyatan zakiyatan tarfa'u biha darajatahu wa tubayinu biha fadlahu, wa salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita wa barakta wa tarhamta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma adhib kafarata ahli alkitab alladhina yasudduna an sabilik ويجحدون آياتك ويكذبون رسلك. اللهم خالف بين كلمتهم وألق الرعب في قلوبهم وأنزل عليهم رجزك ونقمتك وبأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم انصر جيوش المسلمين وسراياهم ومرابطيهم في مشارق الأرض ومغاربها إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اجعل التقوى زادهم والإيمان والحكمة في قلوبهم، وأوزعهم أن يشكروا نعمتك التي أنعمت عليهم وأن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم إليه، إله الحق آمين، وخالق الخلق يا رب العالمين. اللهم اغفر لمن توفي من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ولمن هو لاحق بهم من بعدهم منهم إنك أنت العزيز الحكيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum fa innahu dhakirun liman dhakar was'alu Allaha min rahmatihi wa fadlihi fa innahu la yakhibu alayhi da'in da'ah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين imam المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل على وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهم. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر muhammad والصادق جعفر.